Mheshimiwa Anne Kilango Malecela atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara. Mheshimiwa Engineer Godfrey Kasekenya Msongwe ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kushukuru sana nafasi ulionipa, lakini nichukue nafasi hii nimpongeze Mheshimiwa Waziri, manaibu waziri wawili na watendaji wote wakuu wa taasisi ambazo ni za wizara hii tunayoizungumzia. Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru wabunge sana. Mheshimiwa Naibu Spika, wabunge wamefanya kazi kubwa sana kuanzia jana. Kazi walioifanya, wamefanya kazi yao ya kikatiba. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nikiri kweli, mimi tangu nilipochangia hotuba ya Waziri Mkuu nilizungumzia barabara. Nilizungumzia barabara. Serikali, naomba niwaambie kitu kimoja. Mnajenga barabara, lakini mnajenga barabara ambazo sizo. Hamjafanya research ya kutosha mkajua barabara zinazostahili kujengwa. Mnarudia barabara zile. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imesoma hotuba hapa, lakini hotuba ambayo serikali mmeisoma hiyo ni ya serikali. Hotuba ambayo inapashwa kutekelezwa na serikali ni hotuba inayotoka kwa wananchi hawa. Hawa wajumbe wabunge ambao ndio wawakilishi wa wananchi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni vyema serikali ikajua kwamba wanaozijua barabara hizi ni wabunge. Wabunge ndio wanaotoka wananchi walipo. Wabunge wanawakilisha wananchi kwenye majimbo yao, ndio wanaozijua hizi barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niseme ukweli, sitaki kusema kwa kirefu, lakini serikali niwaombe sasa, tena nawaomba kwa mara ya pili, fanyeni kazi kubwa kuanzia kesho. Mupite nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mkazijue hizi barabara. Barabara nyingi vijijini hamjazijenga, ndio maana kumekuwa na kelele hapa mno. Hawa wabunge wote waliosema hakuna kichaa hata mmoja humu, hata mmoja, wote wana akili timamu. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani mtu na akili zake timamu atake kucheza karati humu ndani. Hapana, anaogopa 2025 watameza wajumbe. Mheshimiwa Naibu Spika, hali ni mbaya sana kwenye majimbo yetu, haswa ya vijijini. Serikali nawaomba tena, nisiseme kwamba nawaomba, hapana, nawasimamia sasa. Hayo ni madaraka yangu niliyopewa na katiba kwamba niwashauri, lakini wakati mwingine niwasimamie. Hamzijui barabara ambazo mnapashwa kuzijenga. Barabara nyingi sana, zote zilizotajwa na hawa wabunge hapa ndizo barabara ambazo zinahitaji kujengwa. Hotuba mlioisoma hiyo, sasa pateni picha kamili. Hotuba ni hii huku, hii huku ndio hotuba. Sisemi lugha tofauti. Lugha yangu ni kwamba hotuba mnayopashwa kuiangalia ni hii inayotoka huku sasa. Mheshimiwa Naibu Spika, nafikiri nimeeleweka. Dakika zangu mbili nizungumze kitu kimoja. Barabara nimeeleweka.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Hapana, dakika mbili bado. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze kidogo kuhusu bandari. Tumezungumza sana kuhusu barabara,
Mwache. Sekunde 30, malizia sentensi.
naomba nimalizie tu kidogo. Asante, amenipa dakika mbili. Mheshimiwa Naibu Spika, tumezungumza sana kuhusu bandari, kuhusu barabara, tunaisahau bandari. Bandari, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kitu kikubwa chenye mambo mengi ambalo ndio lango la uchumi wa nchi hii. Lakini bandari tumekwenda tukaiweka ndani ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Tuwe makini. Hakuna mfanyabiashara mzuri kama India. Lakini mwaka 2020 India amechukua bandari akaiundia wizara yake ili aiweze kuishika vizuri.
Sawa mheshimiwa, muda wetu umekimbia sana. Asante sana.
Pakistani naye ameiundia.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Ni